During a special court session at Maralal Police Station, the authorities destroyed over 1 ton of illegally transported sandalwood, which was impounded in the Lodokojek area of Samburu West, following a tip-off from locals in the area.
I would like to give warning to the smugglers of sandalwood here in Samburu that their days are numbered, and we shall do everything that is possible to ensure that we eradicate the destruction of forests in Samburu.
Elsewhere, Kwale County Assembly has passed a bill which, if enacted, will enable residents in the area to get loans at 5% interest in a bid to boost their businesses. The proposed law prioritizes youth, women and people with disabilities.
Vijana, wakina mama na wale ambao hawajiwezi wataweza kupewa mikopo ambao watalipa, na mkopo huu ambao Kwale County inataka kulipa ni mkopo ambao unalipwa kwa riba ya chini sana.
Meanwhile, Embu County Senator Alexander Munyi Mundigi has expressed his support for the political pact between President William Ruto and Orange Democratic Movement leader Raila Odinga, saying it is crucial for fostering national unity and unlocking much-needed development.
Ningeomba sisi tuungane pamoja, tuwe kama hiyo ndio dawa ya kulete sisi pamoja kaunti 47, ndio tuweze kupata maendeleo ambaye ajenda yetu kama nikiwa senator ni mambo ya maji ya irrigation, ni mambo ya barabara, ni mambo ya afya na pia mambo ya elimu. Tutaweza kuendelea mbele bila tukiwa na amani.
And the Kenya National Union of Teachers Bungoma County Chapter has faulted the Ministry of Education for poor implementation of the competency-based curriculum, calling for the introduction of examinations rather than assessments.
Tunataka grade 9 wafanye mtihani. Mtihani ndio utawezesha tujue mwanafunzi gani atachukua sciences pathway, mwanafunzi gani atachukua arts. Hii mambo ya assessment ni porojo mtupu. Kenya hapa, Kenya National Examination Council imeshindwa kutame cheating in the exams. So if wameshindwa kutame cheating in the exams, watatame namna gani kupatiana hao watoto marks ambayo sio yao kama ni assessment?
Martini Maslin for Lunchtime News.